Wewe inafaa uende shule ya kufunza kuomba.
Kwa nini? Mimi si nimeomba vizuri.
Wewe shetani anaweza kuchekelea ukiomba.
Wewe umejisikia ukiomba wewe?
Wewe pepa.
Wewe umejisikia ukiomba?
Mimi sijuangi kuomba ndio maana.
Wacha wachana na bibi.
By the way,
Alex Mwakideu kila siku kuomba ni baba yetu ni
baba yetu. By the way, kumbe wewe ni beta nimekumbuka.
Alex anasema our Father who art in heaven kila siku.
Nani anatufunza hii maombi? Hata shetani.
Inafaa tuache msikilizaji atuombee sometimes.
Siku moja.
Hey, msikilizaji tu atuweke mbele zake kwa sababu sisi pia tunalemewa sometimes.
By the way,
Lakini unajua uzuri wa Mungu wetu, eh? Mungu wetu haijali jinsi unavyoomba.
But ashajua kitu naomba.
Ukizungumza naye anasikia. Ndio muhimu.
Hapo sawa.
Ukiuliza Eva Mwalili, Mungu anakusikia vovote, hata ukiwa popote pale anakusikia tu.
By the way.
Anyway, nataka niingie ndani ya kauli ya siku, eh?
Twende nayo, twende nayo, twende nayo juu juu.
Nataka nikuambie kitu, eh?
Aha.
Wakati ambapo unaambiwa no ama wakati ambapo unakataliwa, haimaanishi ndo mwisho wa mawazo, haimaanishi ndo mwisho wa barabara ama ndo mwisho wa njia.
No. Yes.
Unajua kwa nini nasema vile?
Aha.
Acha nikupigie story kidogo. Mimi hapa Milele FM na hata bosi wangu Simaloi sijakutana naye leo
Aha.
mwaka wa 2012. That is how many years ago?
Twende hiyo ni miaka 8.
8 years ago.
We. Aha.
Kuna stesheni fulani ambaye alikuwa na mimi nilikuwa nimeomba kazi pale. Kulikuwa na opening pale, mimi nikaomba kazi.
Okay.
Sasa nilikuwa nazungumza kwa email, guess na nani?
Aha. Kwa email ulikuwa unazungumza na nani?
Na bosi wangu Simaloi.
Oh.
Ushanielewa?
Kile kumempatana naye.
Tulikuwa tunazungumza, ananiambia tuma hii na tuma. Tengeza hii, tengeza.
Okay. Unatengeza.
Sasa baada ya pale interview, unajua interview watu ni wengi, alafu mnakuwa shortlisted sasa wale wakuja sasa ndo mketi sasa muonane.
Yes. Wale muonane moja kwa moja ndio sasa mjulikane nani ameiva nani hajaiva.
Very good. Very good. Very good.
Yes.
Nilikuwa Mombasa.
Yes.
Nikapanda gari vizuri kuja mpaka hapa Nairobi.
Yeah.
Alafu sasa siku sasa ndo nikapatiwa kazi, tengeza hii.
Okay.
Ilikuwa mfunguko tu wa producer.
Aha.
Tengeza hii, mimi huyo. Fanya hivi, mimi huyo.
Huyo ehe.
Sikupata ile kazi.
Oh.
Sikupata ile kazi.
Au max zako hazikufika ama?
Hazikufika. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa wale ambao walikuwa, mimi niliitwa mpaka ofisini na nikafika mpaka studio.
Aha. Okay.
Lakini kazi siku.
Okupata. Pole sana.
Mungu ni nani? 8 years after that ni boss wangu hapa Simaloi ambaye akaniaminia na akanipropose akasema wewe unaweza kuwa mkuu wa kitengo.
Aha. Ah.
Nataka nikwambie, wakati ambapo unaambiwa hapana, haimaanishi kwamba ndo mwisho wa barabara ama ndo mwisho wa mawazo.
We. Aha.
Ina maana kwamba tu ni wewe sasa uende ujitume zaidi ama uko na uwezo zaidi.
Kujituma tu.
So nataka kukuambia wewe ambaye unanisikiza asubuhi ya leo, wakati ambapo mtu amekwambia no, umeenda umeomba kazi umeambiwa no, umeenda umeomba kitu umeambiwa no, umeomba nafasi ukaambiwa no, haimaanishi ndo mwisho wa mawazo.
No. Yes. Kumbe hiyo no si no.
Sasa najaribu, juzi nilikuwa na asubuhi tu nilikuwa nafikiria na nikamwambia kama tuseme hiyo ingekuwa yes,
Hiyo wakati.
ningekuwa tu bado producer labda kule, singekuwa hapa siku ya leo.
Oh. By the way.
Kwa hivyo Mungu akona mipango na wewe, na wakati ambapo unaambiwa no, haimaanishi kwamba ndio ati ndio no kabisa kwa maisha.
Ati ndio no kabisa kabisa.
Jitume zaidi.
Kujituma zaidi. Kwenye kauli yangu ni kuwekelea tu chumvi juu ya hiyo yako. Mimi ni kitu ambayo nimenotice siku hizi.
Okay.
Wakati mwingi Chris, ukitaka kutamba vizuri, venye unasema kujituma vizuri, usitupostie yale ma achievements ambazo umefanya kwa maisha yako. Zile makeke umefanya kwa maisha yako usituonyeshe sana. Sisi kama maadui wako juu tunakuanga hapa kando yako, tutazitumia kukurudisha chini.
Kweli eh?
Nikisema kupost simaanishi social media peke yake, namaanisha yani usituonyeshe ile side yako nzuri, tutaitumia vibaya kukurudisha chini.
Kweli eh?
Instead tupostie, tudanganye, tufichie white, tuonyeshe ile side mbaya kabisa. Hata pale kwa mtandao Chris, post pale ukilewa pombe, post pale wanawake, post venye maisha yako iendelee, tutafurahia wewe, kumbe chini ya maji wewe unang'ara tu, unang'ara tu.
Nasema unang'ara tu. Unang'ara tu.
Lakini hapa nje post pombe, post wanawake, post vitu za watu wanasemaga, ah, huyu Chris mlevi huyu, kumbe chini hapa wewe ukitupostia ghorofa zako
Unang'ara tu.
Tutaomba ibomoke.
Hey!
Ama tutaomba Mungu iwekewe X na NMS.
Hey! Hey! Ile story fupi ilipigwa juzi na ni ukweli. Ati wewe ushaona Wasomali wawili wameoana wakiromance in public kama nyinyi wenye mnafanyanga ati mnatembea hata mnashikana watu mnachumu. Ushawaona?
Yeah, sikuona.
Lakini mtakaleng watoto 10 pa. Hao wanawakinga hadi huko chini ya maji.
Tia bidii chini ya maji, watu waone baraka huko.
Chini ya maji. Thank you.